Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono. Alafu wewe watosha Bwana. Ni ujumbe ambao tunataka kwenda kuangalia jioni hii. Tuna ujumbe ambao Mungu ameuachilia tangu jana asubuhi kwa ajili ya kulitia kanisa moyo. Wewe ambaye unatenga muda wako kwa ajili ya kuja kwenye ibada za kila mara, Mungu hawezi kukuacha ukaishi maisha ya kushindwa.
Yes.
Lazima Mungu afanye tofauti, na ili aweze kufanya hiyo tofauti, na wewe unatakiwa kujishikamanisha na yeye ukimwambia nishike mkono Bwana. Iwe ni sala yako jioni ya leo. Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nisianguke, nishike, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nisianguke. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nisianguke, nishike, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nisianguke, nishike, nishike mkono, nishike, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nisianguke.
Wewe watosha.
Wewe watosha Bwana, wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe watosha, watosha Bwana, wewe watosha, watosha Bwana, wewe
Mwambie wewe waweza.
watosha, wewe Bwana,
Mwambie yeye anaweza. Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu, wewe ni msaada wetu, ni nguvu yetu, ni Mungu wetu, ni tumaini letu. Hata kama dunia inatusonga, hata kama shetani anatusonga, hata kama mwili unatusonga, wewe Bwana unaweza. Hata kama rafiki wa karibu watatusonga kinyume, wewe Bwana unaweza. Hata kama ndugu wa karibu watatuacha, wewe Bwana huwezi kutuacha. Mungu unaweza. Hata kama maisha yanaonekana kuwa magumu, wewe ni Mungu ambaye unaweza.
Nasi twayaweza yote katika wewe Bwana unayetutia nguvu. Hata kama tunaonekana kuchoka, hata kama tunaonekana kutokuweza, tunatiwa nguvu na wewe, maana wewe Bwana unaweza. Tuwezeshe Bwana kwa neno lako. Ahadi zako Bwana ni za kweli, uaminifu wako ni wa milele, rehema zako Bwana hazikomi. Tushike mkono kanisa lako, tushike mkono kanisa lako. Asante kwa kuwa Bwana unatangaza ushindi katikati ya vita. Wewe Mungu unayetangaza ushindi katikati ya vita, wewe ndiye Mungu tunayekuadhimisha jioni ya leo. Wewe ndiye Mungu unayeweza, ndiye Mungu tunayekutegemea. Unaweza Bwana, unaweza Bwana kutulisha neno la uzima. Unaweza Bwana kutushindia katikati ya vita hii. Unaweza Bwana kutusaidia. Unaweza Mfalme, unaweza Bwana kuliinua kanisa lako. Unaweza Yehova, unaweza Yehova, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Tunakuadhimisha, tunakutukuza katika jina la Yesu. Unaweza kufungua vifungo, unaweza kufungua vifungo, unaweza kufungua vifungo, unaweza kufungua vifungo, unaweza kufungua nira Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Unaweza mtakatifu, unaweza mtakatifu. Ufunge kinywa na utoke katika jina la Yesu. Funga kinywa na utoke kwa jina la Yesu. Funga kinywa na umwachie kwa jina la Yesu. Funga kinywa na umwachie kwa jina la Yesu. Funga kinywa, funga kinywa, funga kinywa na umwachie. Funga kinywa na umwachie kwa jina la Yesu. Funga kinywa, huna mamlaka. Funga kinywa na utoke kimya kimya kwa jina la Yesu. Kaa katika uwepo wa Bwana. Kaa katika uwepo wa Bwana. Huna mamlaka ya kupiga kelele. Kimya kimya utatoka hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nisome neno la Mungu kutoka Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zaburi 27 1 hadi 6. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tangu jana tumekuwa asubuhi, tumekuwa tukiangalia namna ambavyo Yesu aliwahi alfajiri hekaluni na akaomba na mitume wakamfuata, na alipotoka pale hekaluni alienda kutatua shida za watu. Hakuna shida ambayo iliendelea kubakia, lakini alipopita kwenye mapepo, mapepo yalipiga kelele akaondoka. Alipopita kwa wakoma, wakoma walitakasika. Na mimi nilikutangazia tangu jana ya kwamba Mungu ametupa ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kuijenga imani, ya kwamba wewe ambaye unafika hekaluni mwa Bwana kila mara, sasa imefika wakati wa kusema shetani sasa basi, ya kwamba tunataka kuona tofauti ikitokea kwenye maisha yetu. Kama ambavyo Yesu aliingia kwenye madhabahu alafu akaenda kule mtaani kukatokea mabadiliko, tunataka na wewe ambaye unaigusa madhabahu kila mara unapoenda kule mtaani utokee mguso wa kipekee ambao kila mtu atasema hakika huyo Mungu unayemwahia asubuhi kila mara, na mimi nitakwenda nikamwangalie. Huyo Mungu ambaye kila jioni unasema unaenda Ijumaa, unakwenda jioni kanisani, nataka nikakutane naye. Huyo Mungu ambaye kila mara unasema unakwenda kukutana naye Agape, nataka nikakutane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alipoondoka madhabahuni akaingia uraiani. Uraiani walijua kwamba kuna mtu mwenye upako amefika hapa. Walijua kuna Mungu amefika hapa. Na mimi ninachokitamani, ninatamani ya kwamba wewe ambaye umekuwa unafika nyumbani mwa Bwana kila mara, unapofika kule mtaani, unapofungua duka, duka liseme ya kwamba nimefunguliwa na mtumishi wa Bwana. Unapofuga ng'ombe, ng'ombe waseme tunafugwa na mtumishi wa Bwana. Unapoingia ofisini, hata kama wamekuinukia kinyume, lakini ifike mahali waseme hakika hapa pana Mungu. Bwana asifiwe. Tunataka kuiona tofauti. Na nilikuambia tangu jana, iko tofauti ya mchungaji anayeomba na asiyeomba. Iko tofauti ya mwinjilisti anayeomba na asiyeomba. Iko tofauti ya msharika anayeomba na asiyeomba. Na jioni ya leo nataka nitangaze ya kwamba Mungu akupe neema ya kupokea hiyo tofauti. Unapoingia mtaani usiwe mtu wa kawaida. Ukufika hapa ili ufurahishe kwamba mahudhurio tulikuwa 20, tulikuwa 50, tulikuwa 100. Hiyo sio agenda yetu. Agenda yetu ni kwamba unapofika hapa Mungu aweze kuachilia mguso kwenye maisha yako, na wewe unapoondoka hapa uende ukaondoe shida kwenye maisha yako, ukaondoe shida kwa watu wengine. Yesu alipojihudhurisha huku madhabahuni, alipoondoka alienda kuondoa shida za watu. Na yeye anasema kama vile Baba alivyonipeleka mimi, na mimi ninawatuma ninyi. Kristo anatutuma kwenda kuondoa milima ambayo imesimama kwa watu. Tunatamani ya kwamba tunapofika hapa kila mara, yani wacha anayedhihaki aendelee kudhihaki. Na uzuri siku hizi tunaposti mafundisho kwenye mtandao. Kuna wanaopokea kwa moyo wa upendo, kuna wanaopokea kwa kudhihaki, wanasema hawa wamechanganyikiwa, lakini iko siku watakuja kudhihirisha ya kwamba tulikuwa tumechanganyikiwa au hatukuchanganyikiwa. Nataka nikuambie, Mungu atakapoonyesha tofauti ndipo watakaposema ya kwamba Mungu tunakuogopa na tunakuomba utusamehe. Sasa wewe unakuja kwenye ibada, ukisikia kutishwa tishwa kidogo, kusemwa semwa kidogo, ukikutana na magumu kidogo, unasema basi siendelei tena. Nataka nikwambie endelea, maana katika kuendelea utatengeneza tofauti. Mtikise mwenzako mkono, mwambie nataka kuona tofauti. Mwambie ninataka kuona tofauti. Niliwaambia jana, ninakasirishwa sana kuona wapendwa tunamuomba Mungu mwenye uwezo. Nimekuamuru tulia hapo hapo katika jina la Yesu. Tulia na utoke. Huna mamlaka ya kupiga kelele wala kufanya chochote. Nimekufunga hapo hapo. Tulia na utoke kimya kimya. Najua adui, mimi niliwaambia sifurahiagi mapepo ya kabla ya mahubiri. Kazi yake ni kuvuruga ili wale waombaji wasisikie neno. Na mimi nimesema leo umenoa katika jina la Yesu, utapigwa operation hapo peke yako na waombaji watasikia neno la Bwana. Haleluya. Nilisema ninajisikia vibaya sana kuona watu ambao ninaomba nao asubuhi, naomba nao mchana, naomba nao jioni, hawana uhakika wa chakula. Hata akitaka tu yani kwenda nyumbani kwao Singida, Moshi, Bukoba, yani hana namna ya kwenda. Akitaka tu kwenda kusalimia wazazi wake nyumbani, kama Mungu bado amewaweka wako hapo, hana namna, hawezi kwenda. Alafu naenda unaomba mtu ambaye hajuagi hata kuomba. Unaomba mtu ambaye ndiye anakudhihakiki kwamba unaendaga huko kanisani, huyo Mungu wako hajakupa tu hiyo 20,000 ya kusafiria kwenda sijui wapi. Tunataka ifike mahali tumwambie Mungu tu, imefika mahali sasa, dhihaka mwisho, dhihaka basi. Tunataka kuona tofauti. Tunataka kuona tofauti. Katika Zaburi hii ambayo tumesoma, Tunga Zaburi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitafakari uzuri wake. Nitafakari uzuri wa Bwana. Uzuri wa Bwana uko wapi wakati hatuna chakula? Uzuri wa Bwana uko wapi? Uzuri wa Bwana uko wapi wakati hakuna heshima? Nataka nikutangazie jioni ya leo, Mungu anataka kutengeneza tofauti ili huo uzuri wake uonekane katika jina la Yesu Kristo. Uzuri wa Bwana, uzuri wa Bwana. Lakini kabla ya uzuri wa Bwana kuonekana, ni lazima ushinde changamoto, lazima ushinde vizuizi. Viko vizuizi vingi. Bwana anataka uone uzuri wake, lakini viko vizuizi. Katika Zaburi hii ambayo tumesoma, mstari wa kwanza anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani?
Tulizungumza sana kwenye semina iliyopita, lakini Roho Mtakatifu anaendelea kusisitiza kwamba kuna vitu Mungu anataka kuvifanya kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ya mazingira ya vita yanayokuzunguka, hofu imekuzunguka mbele na nyuma, hofu imetanda mchana na usiku, kiasi kwamba pamoja na kwamba tulikuambia kataa hofu alafu endelea mbele, lakini kila unapojaribu, mshtaki wetu kama ibilisi, kama simba angurumaye, anawetafuta mtu wa kummeza mchana na usiku, anaponguruma unaogopa. Sikia nikuambie, sikia neno la Bwana, acha kuogopa. Na haiwezekani Roho Mtakatifu asisitize kurudia neno hili kama hakuna mtu anayetakiwa kusaidiwa. Na hakika huyo mtu yuko hapa, hata kama ni mmoja. Bwana ana haja na wewe ya kwamba acha hofu. Ulitiwa moyo kweli wakati wa semina, ukasema sasa naanza, sasa naanza huduma, sasa naanza kuomba, sasa naanza biashara, sasa naendelea kufanya vile vitu ambavyo nilishindwa. Lakini kwa sababu ya vile vinavyosimama mbele yako kinyume na kile unachokipanga, unaingia hofu. Sikiliza, Daudi anasema hakuna mtu ambaye amewahi kuwa kwenye maisha ya vita kama ya Daudi. Usifanye mchezo kuwa target ya mfalme. Nikwambie, usifanye mchezo ungekuwa target ya mheshimiwa rais. Yaani kila unapokwenda rais ana wewe, anakutafuta. Kila unakokwenda ana wewe. Usifanye mchezo. Kwa hiyo Daudi alikuwa target ya Sauli. Lakini akafika mahali akasema, Bwana ni ngome yangu, ni nuru yangu, nimuogope nani? Watenda mabaya waliponizunguka ili waweze kuila nyama yangu, walijikwaa na kuanguka. Na mimi nataka nikwambie, hao wanaokufuatilia, hao wanaosababisha utake kuacha njia ya Bwana, watajikwaa na kuanguka katika jina la Yesu. Nikwambie, saa zingine, unajua wapendwa, huwa tuna maombi. Watu na maombi saa zingine. Hawa wanaonifuatilia ninawapiga, ninawaangusha, lakini jitu lenye imani linasema hivi, wanaponifuatilia watajikwaa na kuanguka wenyewe, sihitaji kuomba. Watenda mabaya waliponizunguka walijikuta wenyewe wako chini. Na mimi nakwambia katika jina la Bwana, hayo mabaya na wanaokusudia mabaya watajikuta chali kabla hujasema. Maadamu Mungu anamheshimu mtu anayeigusa madhabahu yake kila mara. Unatakiwa kumwamini tu Mungu. Na mimi nilifikaga mahali nikaamua kuachana na kusikiliza watu wanasema nini. Nikaamua kuachana na watu wananitazamaje. Lakini kubwa kwangu ninaangalia Mungu ananitazamaje. Unanitazamaje kwa jicho jeupe au jekundu, mimi hainihusu. Lakini kinachonihusu, Mungu ananitazamaje. Sikiliza nikuambie katika jina la Bwana, acha kuangalia watu, angalia Mungu aliyekuita. Yeye Mungu aliyekuita ni mwaminifu, na yeye huwa hafanyagi biashara ya hasara. Kitu akikifanya, akikisema lazima kitimie. Amekuambia wewe utakuwa mfanyabiashara, utakuwa. Amekuambia wewe utakuwa mume, utakuwa. Utaoa, utakuwa na mke, utakuwa na nyumba, utakuwa. Wewe utaolewa, utakuwa, maadamu ni yeye. Amesema wewe utaishi, utaishi hata kama wamesema ufe. Akikwambia ya kwamba wewe utafanya kazi, hata kama wanafanya vikao vya fitina ili ufukuzwe, hakuna mtu wa kuondoka hapo. Nimekuambia nyamaza katika jina la Yesu, toka kimya kimya. Tulia. Funga kinywa na utoke kwa jina la Yesu. Kimya kimya na utoke. Huna uchaguzi. Funga kinywa na utoke kwa jina la Yesu. Sitaki nini? Funga hicho kinywa. Funga kinywa na utoke kwa jina la Yesu. Funga kinywa. Na nikikugusa na achilia moto. Haya. Funga kinywa utoke. Funga kinywa utoke. Funga kinywa utoke kwa jina la Yesu. Kimya kimya. Usitusumbue hapa. Kwa hiyo haijalishi, Daudi anasema waliponizunguka ili wale nyama yangu, hakuna nyama ya mtu italiwa hapa. Kwa hiyo ondoa hofu, hakuna nyama ya mtu itakayoliwa. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kwa nini unaogopa? Daudi alikuwa target ya mfalme, lakini alipogundua kwamba yuko na Bwana, Alimuona Sauli kama sio kitu. Na mimi nakwambia, unapogundua ya kwamba uko na Bwana, usiangalie wanaokupinga, usiangalie ukubwa wa shetani anayesimama mbele yako. Maadamu uko na Bwana, hilo likutie nguvu ya kuendelea mbele. Hofu isikuzuie kufanya vitu ambavyo Mungu anataka ufanye. Unamuogopa nani? Watenda mabaya waliponizunguka, waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka. Saa zingine eti unaacha kufanya vitu vya Mungu kwa sababu ya watu. Yaani mtu ni nani hata akusababishie kuacha kufanya kitu cha Mungu? Hawa watenda mabaya waliomzunguka Daudi hawakuwa mbwa, hawakuwa nguruwe, walikuwa ni watu kama wewe. Wengine walikuwa wanavaa miwani kama mimi, wengine walikuwa hawavai miwani kama wewe. Lakini hawa wanaozunguka ili wale nyama ya Daudi ni wanadamu. Sikiliza nikwambie, haliwi mtu hapa katika jina la Yesu. Sema haliwi mtu katika jina la Yesu Kristo, haliwi mtu. Maana yake ni kwamba yale matatizo yalipozunguka ili yakumalize, alafu ubakie kuwa historia kwamba uliwahi kuwepo, hayawezi kukumaliza katika jina la Bwana. Historia yako utaishuhudia ikisemwa na wewe ukiwepo ya kwamba wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Na ni kwa nini? Kwa sababu umejiungamanisha na madhabahu ya Bwana. Mungu hawezi kukuacha. Lazima ionekane tofauti ya namna Mungu anavyokupigania, tofauti na wale ambao hawawezi kufika madhabahuni kwa Bwana mara kwa mara. Kumbuka kwamba Bwana amekwisha kuweka jiwe ili hao wanaokukwamisha waweze kujikwaa. Kwa hiyo nimekuambia mara nyingine usipoteze muda sana kuwaombea watu kwamba wajikwae, waanguke, wa nini? We macho yako yakimwangalia Bwana, huko huko wanajikwaa kabla hujasema wajikwae. Na mimi nimeona wengi wakijikwaa huko huko kabla hata mimi sijapambana, nimeona wakijikwaa. Na nataka iwe kwako hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kila mara wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Watapiga mawe, alafu wewe warushie matunda, alafu yale matunda yanawaangusha. Wanapopiga mawe, wewe badala ya kurudisha jiwe, peleka matunda. Alafu yale matunda watakapokula watasema kumbe ni matamu. Alafu watasema basi hatukurushii tena mawe, sasa tunaomba utuongezee matunda mengine, tuongezee matunda mengine, alafu unakuwa umeshawawini kihivyo. Sikia nikuambie katika jina la Bwana, acha kurudisha mawe, rudisha matunda katika jina la Bwana. Bwana ni ngome yangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimuogope nani? Unaogopa nini? Katika vita lipo tumaini, hata kama wanaopambana na wewe ni wengi. Mfalme Daudi anasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Na mimi nataka nikwambie, katikati ya afya yako ambayo ina mgogoro, hilo ni jeshi limesimama kupambana na wewe. Katikati uchumi wako ambao hauendi sawasawa, ni jeshi limesimama kupambana na wewe. Katikati ya watoto wako wanaokusumbua hawasikii, hilo ni jeshi ambalo shetani ameliweka kwa ajili ili uweze kukata tamaa. Sikiliza, katikati ya hilo jeshi lililosimama lipo tumaini. Mfalme Daudi anasema, hata kama jeshi limesimama, hakika nitaendelea kutumaini. Na wewe sikia nikwambie, jeshi linaposimama, usiondoe tumaini lako kwa Bwana. Usiondoe tumaini lako kwa Bwana. Bwana amekusudia kukuvusha kuliko namna ambavyo unajifikiria kuvuka. Yaani yeye anafikiri kukuvusha kuliko unavyofikiria kuvuka. Na unachotakiwa ni kumwangalia tu yeye, maana anachokifanya ahadi zake huwa ni za kweli. Hata sasa nitatumaini. Jambo la mwisho napokwenda kumaliza, haiwezekani ukadumu nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako alafu Mungu akakuacha udhalilike. Kichwa ambacho nimekiweka kwenye somo hili, nimesema Mungu hawezi kumwacha mtu anayejitoa kwake aangamizwe. Ndicho kichwa. Mungu hawezi kumwacha mtu anayejitoa kwake aangamizwe. Mungu hawezi kukuacha wewe ambaye kila siku hapa unabeba vyombo, kila siku wewe uko unajifunza nyimbo hapa, kila siku, kila siku unakuja huku kanisani.
Mungu hawezi kuacha uangamizwe, atakutafuta kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba anakuponya, anakusaidia. Na hasa wewe ambaye kila mara unakaa kwa unyenyekevu madhabahuni mwa Bwana, unautafuta uso wa Bwana, Mungu akiita unasema mimi hapa, Mungu hawezi kukuacha uangamizwe. Mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Ingekuwa sala yako hiyo ya kwamba ukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Nilizungumza hapa kwenye ibada ya majivu ya kwamba watu wengine wakikwazwa tu kidogo wanasahau kwamba wanatakiwa kukaa kwa Bwana siku zote za maisha yao. Anasema, kama ni hivyo kanisa hili sitakanyaga tena, kwaya hii sitakanyaga tena, kama ni hivyo uzee wa kanisa sitaki tena, kama ni hivyo uinjilisti sitaki tena. Kuna askofu mmoja maarufu sana duniani kwenye historia ya kanisa, anaitwa Askofu Gregory, ambao mmekuwa Wakatoliki mnafahamu. Gregory the Great ni mmoja ya maaskofu mababa wa kanisa miaka ya zamani, sijui karne ya 3 sijui ya ngapi. Gregory alifika mahali mambo yalipomzidi, alisema kama ndivyo uchungaji basi. Akakimbia. Alienda kurudishwa na Wakristo. Kwamba jamani, kanisa halina mchungaji, rudi baba, rudi baba. Sikia nikwambie, aliporudi akasimama kwenye nafasi yake, akawa Gregory the Great. Gregory mkuu maana yake yani. Na mpaka leo tunamsoma kwenye historia. Sikiliza nikwambie, unataka kuharibu kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwa vizazi vinavyokuja kwa woga wako na kujihurumia na kukimbia kimbia mbio pale unapokutana na changamoto. Sikiliza nikwambie, sema kama Daudi, hata kama watanifuata siwezi kuwaogopa majeshi yanapojipanga kwa ajili ya kuniangamiza. Hata kama huku kanisani watanisengenya, hata kama huku kanisani watanisema kila namna iliyo mbaya, oh, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo hilo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Siwezi kutafakari masimango yao, siwezi kutafakari umbea wao, lakini na utafakari uzuri wa Bwana. Tatizo lako unatafakari umbea wa watu badala ya kutafakari uzuri wa Bwana. Unapokuja huku kanisani, jizoeshe kutafakari uzuri wa Bwana. Mwenzako mkono mwambie tafakari uzuri wa Bwana. Na ukiutafakari uzuri wa Bwana ni lazima ushinde. Lakini ukitafakari umbea unaotembea tembea mtaani, ukitafakari majungu, ukitafakari chuki, ukitafakari kila lililo baya, nakwambia huwezi kukaa kwenye kanisa. Huwezi, huwezi, huwezi. Kanisani hata shetani anaingiaga, anapiga na makofi. Hata ukisema kuomba anaomba. Hata ukisema meza ya Bwana, huu ndio mwili wa Kristo, anachukua anakula, hana haya. Mimi nikupe taarifa, nimeona kwa macho, nimekuwa mchungaji miaka 9, nimeona nikisalisha saa zingine mashetani kabisa. Unajua baadaye ibada inaisha, unakuja kugundua hivi kumbe nilishirikisha na shetani jamani, ningejua nisingeshirikisha. Saa zingine ibada inaisha, unajua hivi kumbe nilikuwa napiga makofi na shetani. Sikiliza nikwambie, ukitafakari habari za wale wanaokusonga songa, hutakaa nyumbani mwa Bwana. Maana kanisani mashetani yako ya kutosha tu, ya kutosha. Kama uamini muulize Yesu. Aliwaambia mitume, hivi sikuwachagua 12, lakini mmoja wenu ni shetani? Hivi kama mitume, nikwambie, katika tulioko hapa, awe ni papa, awe ni askofu, awe ni mchungaji, hayupo ambaye amefika. Ni kweli sisi ni badala ya mitume. Unajua badala maana yake sio wale wenyewe, sisi ni badala. Unajua badala ya rais sio rais. Japo unabeba mamlaka ya rais, lakini wewe sio rais. Japo ninabeba mamlaka ya Yesu hapa, lakini mimi sio Yesu. Ninasimama mahali pa Yesu nikukwambia toa ule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini I'm not Jesus. Sio Yesu mimi. Hata Martin Luther alipoulizwa, wakati watu wanaanza kuliita kanisa la Kiluteri, kanisa la Kiluteri, Martin Luther alikataa, akasema hili kanisa nimefanya tu matengenezo, tafuteni jina. Mama Lukamisa ambaye amekuwa mkuu wa idara ya wanawake miaka mingi kule Mwanza. Yule mama zamani alikuwa anafanya kazi breweries, kiwanda cha pombe, kabla hajaingia kanisani kufanya kazi. Alipoingia Anasema ni mara ya kwanza nilifikiri ninaingia peponi, lakini akasema kule Breweries tulikuwa na amani. Mama Lukamisa yuko Mwanza, ukitaka namba yake nitakupa umpigie. Mama mtu mzima sasa ana miaka 60 na anakwenda 70, amestaafu. Kwa hiyo kama ulifikiri ya kwamba, ninataka nikwambie, unapokaa iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni ofisini kwako, gundua ya kwamba viko vitu, na saa zingine Mungu anatumia watu wengine, shetani anatumia watu wengine kwa ajili ya kuzuia kusudi la Mungu, ambapo ukitafakari yale manyonge yanayotoka kwa hao watu, watu walipojipanga kunila nyama yangu, watenda mabaya walipojipanga ili wale nyama yangu, walijikwaa na kuanguka. Na lakini Daudi anasema mimi sikuangalia vile visu walivyokuwa wamevipanga kwa ajili ya kunikatakata vipande, lakini nililiangalia neno la Bwana nikalitafakari. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo hilo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikitafakari uzuri wa Bwana. Sikia nikwambie, lazima ionekane tofauti ya wewe ambaye muda wako mwingi unakuwa huko kanisani. Tukuone ukitafakari wema wa Bwana, tukuone ukitafakari uzuri wa Bwana, na kwa uzuri wa Bwana ukaende pamoja na wewe. Na sizungumzi tu kwa habari ya sisi tunaofanya kazi kanisani tulioajiriwa, lakini hata wewe ambaye ni Mkristo ambaye unakuja kila mara, maana wewe utakuwa unafahamu habari za kanisa kuliko yule anayekujaga Jumapili tu. Utafahamu tabia za wapendwa kuliko ambaye yule anakujaga Jumapili tu, alafu saa zingine akishatoa sadaka anafanya kama sakosi, anaondoka anaenda nyumbani. Kwa vyovyote wewe utakuwa na habari nyingi za ndugu zako ambao unakutana nao kwenye kwaya, ambao unakutana nao kwenye ibada, unaopiga makofi nao, unaoimba tenzi nao, unaosikiliza neno nao. Sikiliza nikwambie, ukitafakari maisha yao, ukitafakari mbigili nyingine wanazokuwekea, utasema kama ni hivyo kanisa basi. Lakini sikia, Daudi kwa kufahamu hilo anasema mimi sitafakari Kipiki ananisema nini, sitafakari Regina ananisema nini, sitafakari Liagala anasema nini, sitafakari Paulina ananiangaliaje. Ninatafakari uzuri wa Bwana ulio kwenye hekalu la Bwana. Jizoeshe kutafakari uzuri wa Bwana. Ukijizoesha kutafakari uzuri wa Bwana, hutasubiri kuhamasishwa ndipo uje kanisani. Simama tuweze kumshukuru Mungu. Ukijizoesha kutafakari uzuri, muulize mwenzako, huwa unahamasishwa kuja kanisani? Huwa yani kama unahamasishwa, unatafakariki vitu gani mpaka vinakusababisha mpaka uhamasishwe? Unakuwa kama gari limekufa betri mpaka lisukumwe sukumwe. Nataka hivi itokee tofauti. Yaani duka la mtu anayekuja ibadani kuombea kazi yake liwe tofauti na yule anayekwenda kwa waganga. Nataka yule ambaye analima halafu anakuja humu kanisani kila mara. Sasa wengine wako Channel 10 wanaangalia taarifa ya habari, wewe uko hapa unazungumza na Mungu. Nataka ionekane tofauti. Wewe ambaye unakuja kila mara, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nataka nikwambie, hata kama ninapotamka hivi unaweza ukaenda ukakuta bado vitu havijakaa sawa. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike, mkono Bwana, nishike mkono,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike mkono. Oh, wewe waweza Bwana, tuimbe.
Wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe
Mikono yako kwa Bwana. Kama unafuatiliaga huduma yangu, ni mara chache mimi nakuambia kuinua mikono. Na kikuta nakuambia inua mikono, maana yake kuna kitu ambacho Bwana anataka kukiweka kwenye hiyo mikono yako. Katika jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, nimenyosha mikono yangu ili ikutane na mikono yako. Hii ni ishara tu Bwana ya kwamba niko tayari unisaidie. Nishike mkono Bwana, sawa sawa na jinsi nilivyoimba. Nishike mikono yangu Bwana, nisaidie Bwana, ili niweze kufika pale unakotaka nifike. Ombi langu la kwanza, nifike katika uzima wa milele. Hilo ndilo ombi la msingi Bwana. Unijalie neema ya kufika katika uzima wa milele. Kwa unyenyekevu Bwana, nishike mkono mpaka uzima wa milele. Lakini Bwana, maisha ya duniani hapa ninaendelea kuishi kama watu wengine, nina mahitaji kama watu wengine, lakini Mungu, watu wanajua ya kwamba kila mara nafika kanisani kukuomba. Wengine wamenidhihaki, wanauliza yuko wapi Mungu wake, wanauliza uko wapi Mungu wangu. Ninaomba Bwana, kwa kuwa ninakuamini, nishike mkono ukanitambulishe, nishike mkono ukanitambulishe ya kwamba uko na mimi. Kanitambulishe kwamba unapigana kwa ajili ya kuinua uchumi wangu. Pigana Bwana ukainue uchumi wangu. Nishike mkono unipeleke kwenye uchumi bora. Baba, kwa habari ya afya yangu, nishike mkono unipe afya njema. Baba, kwa habari ya amani ya moyo wangu, nishike mkono unipe amani. Unipe amani Bwana. Kwa habari ya uzao wangu, nishike mkono Bwana, ili uzao wangu uwe salama. Mungu, nyumbani mwangu kusiwepo mapooza, kwa sababu Bwana wewe ni sehemu ya maisha yangu, tena wewe ni maisha yangu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, uchumi wangu kaushughulikie. Mungu wa mbinguni, miradi yangu shughulika nayo, kazi yangu shughulika nayo, ofisi yangu shughulika nayo. Onyesha tofauti Bwana, ili ukaheshimiwe, ili ukaheshimiwe. Wale wanaodharau, wanaonidharau, wanapoona nilivyo na bidii, Mungu wakaone heshima kwa jinsi ambavyo utakwenda kunitendea, kwa vile ambavyo utaniheshimu Bwana, watakuheshimu. Kafanye vitu Bwana kwenye maisha yangu ambavyo vitasababisha uheshimiwe. Kila atakayenitizama aone ya kwamba Ebeneza umefanya, Ebeneza umefanya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninapokea Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Teremsha mikono yako, weka kwenye moyo wako yote miwili, mwambie Bwana asante, mshukuru tu kwamba ameshika hiyo mikono na amekusaidia. Ameshika hiyo mikono na amekusaidia. Usitafakari namna ambavyo watu wamekunena kwamba huwezi. Usitafakari namna ambavyo watu wameweka magogo kukuzuia usivuke. Tafakari uzuri wa Bwana. Tafakari uzuri wa Bwana. Utadumu kwenye hekalu ukitafakari uzuri wa Bwana. Lakini ukitafakari madhaifu ya Mono, huwezi kudumu hekaluni. Ukitafakari madhaifu ya Mariamu, huwezi kudumu hekaluni mwa Bwana. Ukitafakari madhaifu ya Beatrice, huwezi kudumu hekaluni mwa Bwana. Ukitafakari madhaifu ya Mama Masawe, huwezi kudumu hekaluni mwa Bwana. Tafakari uzuri wa Bwana. Mwambie Bwana, ninatafakari uzuri wako. Ukitafakari madhaifu ya Praise, huwezi kudumu hekaluni mwa Bwana. Ukitafakari madhaifu ya kwaya Imani, huwezi kudumu. Huwezi kudumu. Lakini tafakari uzuri wa Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord, we thank you. We bless your name. We glorify your name. We want to meditate upon your name. We want to meditate upon your glory. Help us, Lord, to have the right meditation.
Tusaidie Mungu kuwa na tafakari ambayo nitaleta maana kwenye maisha yetu, tafakari ambayo italeta badiliko kwenye maisha yetu, tafakari ambayo itatusaidia kuvuka. Bwana, tunakataa mawazo manyonge katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa hata kama yalinenwa kwa ajili yetu, hayo maneno tunayafuta. Hata kama yalinenwa kwa ajili ya mwanamke huyu au kwa mwanaume huyu au kwa mtoto huyu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Chukua sadaka yako, twende kumshukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii. Na wakati huo tunamshangilia Bwana, moyo wako uchangamke ukimwambia wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Bwana Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, wewe Ebeneza, Ebeneza, wewe Ebeneza,
Haleluya. Simama hapo ulipo, mwambie Mungu asante kwa siku hii nzima na kwa ajili ya neno la uzima ambalo ameliachia katikati yetu na kwa ajili ya kipindi cha ambacho ametupa. Mshukuru Bwana kwa moyo wako, na pia muombe Mungu neema yake itembee na wewe hata unapotoka mahali hapa. Baba, tumesimama mbele zako, tumeona vile ambavyo umetulisha kwa namna ya ajabu kabisa, nasi tumepokea kwa mikono miwili. Tunasema asante e Bwana, tunapokea, tunapokea. Umetufundisha ni namna gani tuenende mbele zako. Tumepokea Bwana sawasawa na mapenzi yako. Umetufundisha ni namna gani ziko baraka nyingi kwako. Tumeelewa Bwana, tunapokea katika jina la Yesu. Tumeona vile ambavyo umefungua akili zetu. Mambo mengi ambayo yalikwama katikati yetu yamepokea majibu Bwana sawasawa na mapenzi yako. Kama ulivyosema kwamba unalituma neno lako lituponye, ndivyo ambavyo tumeona Bwana ulivyolituma neno lako katika sifa, ulivyolituma neno lako katika maombi, ulivyolituma neno lako katika neno, ulivyolituma neno lako katikati yetu, ni kwa namna ya ajabu. Tuliokuwa tumekata tamaa tumepokea faraja, tuliokuwa tumevunjika moyo tumepokea uhakika. Tunaondoka tukiwa na uhakika, tunaondoka tukiwa na ujasiri, tunaondoka imani zetu zikiwa zimesimama, imani zetu zikiwa zina uhakika ya kwamba Bwana siku hii haijapita bure, ya kwamba Bwana neema yako imekuwa pamoja nasi. Huko uhakika ambao tunatembea nao. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, na mbele zako tumetoa sadaka kwa moyo wa kupenda, maana unasema unaiangalia moyo kwanza. Katika ule moyo ambao tumetoa sadaka hizi, Bwana, ukazikapata kibali machoni pako, ili Bwana zinapoendelea kuitenda kazi yako, nasi tukaone baraka zile ambazo uliziahidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niombe ukae upokee matangazo machache ili tuweze kukuruhusu uende. Kesho ni siku ya jumuiya. Kwa hiyo hakuna morning glory. Niombe kila mtu hakikishe unakwenda kwenye ibada ya jumuiya. Lakini ibada ya meza ya Bwana kwenye jumuiya itakuwa Kanani Nyasubi, hii Nyasubi ya kule chini. Kwa hiyo wajiandae kushiriki meza ya Bwana. Lakini pia Jumapili hapa wote tutashiriki meza ya Bwana kwenye ibada zote. Jumapili hii tutashiriki meza ya Bwana wote mahali hapa. Kwa hiyo kila mtu karibu. Lakini pia Filipo, simama nikutambulishe wasiokufahamu, Filipo na Kipiki. Kipiki Punga na Filipo wanaandikisha, watakuwa na kazi ya, kama hujaandikisha namba yako ya WhatsApp, namba yako, andika namba yako, tunataka tuunganishe kwenye grupu ili tuwe tunatuma message moja iwafikie watu wote kile tunachotaka kusema, ikiwa ni maombi, ikiwa ni mafundisho, ikiwa ni taarifa, zinakwenda kule. Ile grupu la kwanza la Morning Glory niliona limekuwa sio active, nimeanzisha leo jingine, watu wameshaandikisha namba hapo. Kwa hiyo kwa muda wako tafadhali unaweza ukaandika namba yako, andika jina lako na namba yako ya simu ili tuweze kukuunganisha, tuweze kujulishana mambo mbalimbali, lakini tuweze kuweka mafundisho hapo, tuweze pia kutiana moyo na kupeana taarifa mbalimbali. Basi naamini hakuna tangazo jingine. Kumbuke tu Jumapili ibada kama kawaida, endelea kuomba kwa ajili ya ibada hizo, lakini pia karibu nyumbani mwa Bwana. Nenda kwa amani ya Bwana. Mungu akutunze, uwe na usiku wa baraka, usiku ulio mzuri. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Mfalme unatawala milele. Bwana, wewe ni Bwana, Mfalme unatawala milele. Mfalme, Mfalme, Mfalme,
Mfalme, Mfalme, nishike mkono Mfalme.